Tunataka kuelekea huko Garissa ambapo Muslim for Human Rights ambao maafisa wa kikundi hicho wanakutana kwa wiki moja katika kaunti ya Garissa kuweza kufuatilia masuala mbalimbali yanayohusiana na dhulma kutoka kwa polisi. Hebu sasa tuelekee katika kaunti hiyo ya Garissa. Faisal Abdulrahman anaungana nasi hivi sasa. Hujambo Faisal, tueleze kikundi hicho kimeweza kugundua nini kuhusiana na masuala hayo wanayofuatilia?
Naam, shukran sana Mashirima. Ulivyosema, tuko katika kaunti ya Garissa ambapo maafisa wa kutetea haki za binadamu kutoka tume ya Muhuri wameweza kufika katika kaunti hii ya Garissa. Kumbuka ni mara yao ya kwanza kufika katika eneo hili la kaskazini mashariki, hasa kaunti ya Garissa, ili kutafuta familia na wakazi ambao wameweza kukumbana na dhuluma tofauti tofauti kutoka maafisa wa polisi na kwingineko. Na wanasema kuwa watakuwa hapa katika kaunti hii wiki moja kutembea vijijini, vitongojini ili kujua ukweli wa mambo kuhusiana na dhuluma ambazo wakazi wanakumbana nayo. Niko tu na mkuu wa maafisa kutoka Muhuri. Utueleze tu ziara yenu ya leo katika kaunti hii, na hii ni mara yenu ya kwanza. Nini hasa kilichowafanya nyinyi kuje katika kaunti ya Garissa?
Asante sana kwa jina, mimi naitwa Hassan Abdille. Nafanya na shirika la Muhuri, mimi ndio mkurugenzi mkuu, na hasa tumetoka katika kaunti ya Mombasa, lakini jukumu letu la kukuja hapa, kulikuwa kuna program tulikuwa tunafanya, na program yetu ilikuwa na program ya kuhamasisha wananchi na kuhusu hasa miradi, mambo za dhulma na mambo zingine zile zilikuwa zinaendelea katika hii kaunti na kuelimisha wananchi tu. From our program ile ya civic education, kulikuwa kuna mambo mingi imejitokeza, na sisi tumekuja sasa kuchambua hizo vitu ama hizo issues katika kaunti hii. Mambo mingi imetokeza. Moja wao kwa hiyo mambo ni watu kupotea katika hii kaunti na hawajulikani wako wapi. Hasa katika sasa hii tuko na watu watano wamepotea upande ya sub county ya Ijara na ni very recent. Tunataka kujua hawa watu wameenda wapi. Kuna pia watu walipotea katika sub county ya Dadaab. Watu watatu very recent, watu watatu wamepotea. Tunataka kujua hawa watu wako wapi, na cases hii ishapelekwa kwa polisi, mbona polisi hawafuatilii hii maneno? Hiyo ndio ya kwanza. Kuna mambo zingine pia zimejitokeza, and then I have a list of them. Mambo zingine ni arbitrary arrest. Kuna wananchi wanasumbuliwa saa zingine wakitembea wakifanya shughuli zao, na wengine wanashikwa hasa katika hata wakitembea usiku. So freedom of movement is actually curtailed in this process. Kuna mambo zingine, kuna mambo za tuliambiwa na tunataka kujua na kuingilia katika hizo mambo za corruption within the county government and pia miradi haijafanywa vizuri. Miradi zimekuwa kwa paper, lakini huko kwa mashinani hakuna. So all those things are things we want to look at. Kuna mambo za ardhi inaendelea katika hii county. Kuna conflicts around land na watu wanauana kwa sababu ya ardhi. Tunataka kujua ni nini inaleta hizi shida. Pia tuko na mambo za prolonged pre-trial detentions. Mtu anawekwa, anapelekwa, anashikwa arbitrary arrest, anakaa kwa polisi kwa muda mrefu. Na unajua constitution yetu inasema, katiba yetu inasema you cannot be kept after 24 hours. Why are they keeping people? Why? Tunataka kujua. Kuna matters relating to children, child neglect. Kuna mambo za young girls married at very early age, forced marriages. Kuna mambo za FGM. Niko na ofisa wetu hasa anafanya mambo za watoto na wamama, pia yeye ataeleza. Pia tuko na shida ya legal representation katika hii county kwa sababu advocates ni very few, hakuna ile advocates wamejitokeza even kusupport pro bono services. Hizi mambo zinaendelea katika.
Kuna also issues because this county, which hosts a lot of refugees, there are a lot of refugee abuses, arbitrary arrests, they are threatened, they cannot freely live, move within communities, double registration, many other issues are happening with these counties. So those are the things that we really want to chambua. Yani chambua meaning these are allegations, we are not branding anyone. We want to find out more on these issues. But for issues like enforced disappearances, ama watu kupotea, we want to really follow up and find out why these people get lost.
Labda kabla tu sijarudisha studioni, ningependa tu kuzungumza na Topista Juma ambaye ni maafisa ambaye anatetea haki za binadamu kwa njia ya kunajisiwa kwa wasichana, dhuluma dhidi ya kina mama. Hasa una mpango gani kutoka afisi ya Muhuri? Maana dhuluma hizi ziko katika eneo hili za kaskazini mashariki.
Mipango ambayo tuko nayo kutoka katika shirika letu la Muhuri ambalo ni shirika la utetezi wa haki, tumepanga kuwa na mikutano na kina mama, kuelimisha kina mama kuhusu haki zao, kuelimisha kina mama ni vipi kina mama wanaweza nufaika na hizi pesa za kina mama ambayo serikali wanatoa kufikia mama mashinani. Ni vipi pia tunaweza kumwelimisha huyu mama achukue uongozi. Tunaona kura ziko karibu 2022. Tunaomba na pia kupitia ushirikiano wetu na kina mama tuweze kupata viti vingi vya kina mama. Na pia bado tuna mikakati ya kuelimisha kina mama ni vipi mzazi anaweza kuchukua jukumu, parent responsibility, kuhusu kuangalia watoto. Tumekuta ya kwamba hapa Garissa kuna kesi nyingi za watoto. Mtoto chini ya miaka 18 ni mtoto kulingana na sheria na katiba ya Kenya. So tunakuta hapa watoto wengi wanalazimishwa kuolewa mapema kama hawajafikisha umri wa kuolewa. So tunataka kuelimisha kina mama waelewe ya kwamba sheria hairuhusu mtoto chini ya miaka 18 kuolewa. Pia tutakuwa na mikakati ya kuzunguka kwenye shule, kuzungumza na wasichana wetu waelewe ya kwamba mtu anafaa kuolewa ama msichana anafaa kuolewa akifikisha umri gani, ili tuzuie hizi ndoa za mapema na tuzuie hizi mimba za mapema. Kuna changamoto nyingi, tunakuta kesi nyingi zikienda kotini pia hazisongi kwa sababu anayemdhulumu mtoto ama anayemdhulumu mama, wengi wao wana uwezo wa kuweka wakili, lakini tunakuta mtoto hana uwezo. So tunataka kuwa na stakeholders meeting pia kuzungumza na washikadau, tuone ni vipi sisi sote tunaweza kushirikiana tuweze kuangalia haki ya mama na haki ya mtoto. Sasa haya ni baadhi tu ya yale mambo ambayo tutayafanya katika kaunti hii ya Garissa, na tutashirikiana na washikadau wote kuanzia kwa polisi, judiciary, civil society na hata mwananchi wa kawaida. Ni kazi ambayo ni haki yake kujua na ni haki yake kutetewa na ni haki yake kusaidiwa, na yeye pia ni haki yake kujua mambo ambayo haelewi kutoka katika shirika la Muhuri.
Naam, shukran sana. Labda Francis, eneo hili la kaskazini mashariki, maafisa wa Muhuri ama Haki Afrika hawana ofisi zote katika eneo hili. Kama kuna dhuluma mtu hajui ataenda wapi. Mna mpango gani katika eneo hili la kaskazini mashariki?
Naam, kwa hakika vile tumeingia jana, tuko na maofisa wetu na tuko na ofisi Garissa. Muhuri imefungua rasmi ofisi Garissa, na wananchi wajitokeze kimasumasu. Tunataka tuhakikishie kuwa haki zao sasa, tutaangalia nani anadhulumu hawa watu kwa kina, na zile public interest tutazipeleka kotini. Waliopotezwa, waliouawa kiholela holela, wale ambao hawajapata haki zao, wamedhulumiwa na koti ama polisi. Muhuri hivi sasa wako na ofisi hapa, na wananchi wajitokeze kwa wingi ili tuzungumze, tusaidie North Eastern. Kuna issues mingi umesikia wenzangu wakisema, ndio maana tumeona tufungue ofisi katika eneo hii. Kwa hivyo ofisa wetu yuko hapa na ni rasmi hivi sasa, watu wajitokeze ili tusaidie umma, na sisi tuko tayari kulisukuma gurudumu hili. Mimi kama Rapid Response Officer nitakuwa frequently niko hapa kutathmini masuala haya, tuta document na tutashare na public, na hatupigi mtu yoyote vita. Tutafanya kazi na serikali, tunafanya kazi na county government ya hapa, tutafanya kazi na washikadau wote ili tusaidie umma. Interest yetu ni kusaidia public. That's all.
Naam, hao walikuwa tu ni baadhi ya maafisa kutoka tume ya kutetea haki za binadamu Muhuri kutoka Mombasa, na wako hapa katika kaunti hii wiki moja wakisema kuwa wataweza kuzungumza na washikadau wengi kuhusiana na dhulma dhidi ya wakaazi katika eneo hili, iwapo ni kutoka polisi, iwapo ni kutoka maeneo mengine. Na watu wengi ulivyosikia wameweza kutekwa nyara na watu wasiojulikana na kesi kupelekwa katika ofisi. Tutaweza kufuatilia historia hiyo na kujua ukweli wa mambo. Kwako studioni Mashirima na Nimrod.